Karibu sana katika kipindi cha leo tunapojifunza maisha yangu, maisha yako ya utoto. Tuombe. Asante Mungu kwa sababu wewe hujatuacha toka tulipokuwa vidogo ndani ya tumbo la mama mpaka leo ni wakubwa, tuna familia. Umekuwa mwema kwetu, kwa jina la Yesu, amina. Na nilizaliwa Bariadi mwaka wa 80 na ndiko miaka yangu nilizaliwa. Maisha yangu ya utoto yalikuwa ni ya pekee sana kwa sababu mama yangu aliniambia kwamba katika mtoto ambaye alikuja kwa bahati baada ya kumwomba sana Mungu nilipatikana. Kwa hiyo aliniambia nilikuwa ni mtoto wa nadhiri, kwamba isingekuwa maombi ya dhati kama alivyoomba Hana ndivyo alivyoomba pia, kwa nikapatikana. Kwa hiyo maisha ya utoto kwa ilikuwa ni maisha ya pekee sana. Maana aliniambia nilipozaliwa tu nilizaliwa na kilo nyingi za kutosha, lakini kembamba kabisa. Alafu kalikuwa kana ugonjwa tu ya utotoni yale ya hapa na pale, na ugonjwa mkubwa ambao nakumbuka aliniambia alikuwa ananisumbua. Fuzi mimi pia niliuona, nilikuwa na ugonjwa wa tumbo. Nilikuwa naumwa sana tumbo sana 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 sana. Lakini basi tiba yake ilikuja kujulikana baadaye sana, baada ya kufanya uchunguzi wa kina, nikajua kwamba nina mishipa mikubwa, kwa hiyo natakiwa nipate chakula cha kutosha. Kwa hiyo baada ya kula chakula cha kutosha, ule ugonjwa sijai kuugua. Hata hivyo nikuambie kwamba siumwi ugonjwa mwingine, naweza kuumwa ugonjwa mwingine, lakini sio ugonjwa wa mdomo. Chakula lazima kiingie. Moja ya vitu ambavyo nakumbuka nilivifanya nilipokuwa Usukumani, ambavyo nikiwa mdogo havikuwa sawa, niliwahi kuiba sukari ya mama. Nikwambie ilikuwa ni aje? Nilichukua dumu la lita 5 nikaweka ukwaju ndani ya dumu hilo, nikajaza sukari, alafu nikalichikichi. Na wakati huo tumeangalia movie moja inaitwa Escape from the Great Escape. Kule ndani kulikuwa kuna mtu alikuwa anatengeneza kajuisi fulani, alafu akija anasikia wow wow, kwa ile ukwaju unasema wow wow, lakini wakati namalizia mama huyu hapa. Nilichokifanya nakumbuka, nilisukuma lile dumu la lita 5 ya ukwaju lile, nikalisukuma chini ya kochi. Kwa mama hakuona kwa kweli, nilifanikiwa ku escape, mama hakuona. Lakini nami nilijisahau, nijisahaulisha, si kujisahaulisha, kusahau. Kwa hiyo ikakaa kama mawiki zaidi ya wiki moja mbele, nikakumbuka, nikaenda kulitoa. Sasa utoto na wenyewe nao uko hapo, sikujua kwamba limechachuka. Kwa nilipokunywa, kwa kweli huwezi amini, nilijikuta nimelewa, nilikuchali na kuamka ni kiboko. Wote hapo tulio ambao tulikuwa tulichapwa viboko. Kama ningerudi kuwa mtoto, nini ningetakiwa kukifanya ambacho sikukifanya? Ni kweli kwamba ningetamani sana kujifunza zaidi au kuwa na maisha mazuri sana ambayo kimsingi nilipokuwa mtoto wazazi wangu walinisaidia kukua. Lakini natamani sana ningekuwa mtoto, labda ningefanya vitu bora zaidi. Maana nilipokuwa mtoto nilikuwa sijui kusoma, nilikuwa sijui kuandika, nilikuwa nakataa tebo shuleni, nilikuwa nakojoa sana kitandani. Kwa kweli haya matukio yangu yakirudi natamani, ningebadilisha mfumo wa maisha. Na kwa kweli kimsingi wasingekuwa wazazi wamefanya kazi ya ziada, nafikiri ningekuwa chokora au ningekuwa ni mwizi, ningeiba. Wazazi walifanya mambo yao kwa nguvu sana kunisaidia ili kunishepu kuwa mtoto wa leo hivi nilivyo. Nini nachoweza kujivunia kama ulivyouliza swali kwamba nini naweza kujivunia katika umri wangu huu? Ninachojivunia kikubwa sana ni malezi ya kiroho. Yalinisaidia sana. Singekuwa na malezi ya kiroho, nafikiri ningekuwa ni mtu mwingine hatari sana. Ya tabia gani za watoto ambazo hukuzipenda sana sasa hivi ukizifikiria? Moja, nilikuwa nina tabia ya udokozi. Kwa hiyo nadokoa sana. Ilikuwa dokoa, kuna napenda sana kudokoa nyama, sijui maandazi, sijui vile vitu vizuri vizuri vya jikoni kwa kweli navidokoa sana. Na alafu niliwahi kukamatwa na mama wakati fulani, nilikuwa nimedokoa hela yake shilingi 200, ilikuwa ni 200 ya no, ya coin. Na nikaenda shuleni nikainunulia chakula Vile vitu vinauzwa uzwa wakati ule wa break, nikala, nikabakiza alama ya chakula. Kwa niliporudi nyumbani, mama anaulizia hela yake iko wapi, alafu nasema sijaiba, naivunga vunga sijaiba. Baadaye nikakamatwa vizuri, hiyo alama ni nani? Akaona chakula kimebaki. Kesho yake akaniambia niende shuleni, nikaenda shuleni, kwamba twende shuleni, nikasema aliyenipa hiyo. Kwa kweli nililia na hakunipiga actually, siku hiyo hakunipiga. Akanileta miguuni, akaniombea, kwa kweli aliliacha. Kwa tabia moja nilikuwa sipendi ilikuwa ni udokozi. Na hii ilitupelekea hata fulani tuli kuiba, tuliingia kwenye shamba la bibi mmoja, mimi na ndugu yangu ambaye tunazaliwa na shangazi, tukaenda binamu yangu, tukaingia kwenye shamba la bibi mmoja la matango, tukavuruga matango yake, tukala, tukaharibu. Mzazi alipokuja jioni akauliza nani alikwenda kule, na kwa kweli sio uongo, mimi nilisema mimi, kwa hiyo nilichapwa. Kwa tabia ilikuwa ni hiyo. Lakini pia kitu ambacho sikuwa nakipenda utotoni kwa kweli nilikuwa nakojoa sana kitandani. Mpaka darasa la 4 nilikuwa nakojoa. Na nilikuwa nachapwa kila asubuhi napoamka, nilikuwa nachapwa sana. Anyway, ilipofika la 4 ile hali iliondoka na Mungu alinisaidia. Lakini jambo la tatu ambalo sikulipenda sana nilipokuwa utotoni, ambalo naliona kwangu sasa hivi kwamba halikuwa jema sana, nilikuwa sipendi hesabu. Nilichukia hesabu sana. Kutoka nilikuwa shule ya msingi sikupenda hesabu, sekondari ndio kabisa ile maisha hesabu, yani kwa kweli sikuyapenda. Kakaangu nakumbuka mmoja katika zangu ambao nilikuwa nakaa nao, walikuwa wanaingiza vifunguo humu, wanaingiza kalamu, wananibana ili nikalili table. Nilishia tu kalili table ya pili, yani 2, 4, 8, 6, 8. Yaani hizo nimekumbuka, lakini table nyingine zote zile ngumu ngumu sizikumbuka. Ni jambo ambalo funzo linanigharimu mpaka leo. Yote haya niliyafanya, lakini baadaye nimekuja kama mtu mzima nikajifunza kwamba hapana, kumbe wakati fulani naweza tukapoteza muda huona. Lakini kikubwa ambacho naweza kusema tu kwamba licha ya kwamba sikuyapenda haya, wazazi walifanya sehemu yao kubwa. Kila siku jioni ilikuwa tunakaa kwenye meza tunaongea, baba anakuambia mambo fulani, mama anakuambia mambo fulani, adhabu mama anaitoa, ile adhabu anaitoa baba, hivyo. Na walikuwa wananisaidia, walikuwa wananifahamu vizuri nilivyo. Kwa kweli waliplay sehemu yao kubwa, walifanya sehemu yao kubwa kunifanya leo hapa nilipo. Mungu awabariki sana hawa wazazi. Ninafurahi kwamba umekuwa pamoja nasi katika kipindi hiki ambacho kinaeleza maisha yangu, maisha yako ya utoto, namna gani unaweza kujifunza vilivyo vizuri na ambavyo sio vizuri ili uwe raia bora. Mungu akubariki. Ninakukaribisha katika kipindi kingine, na tunapofunga tuombe. Asante Mungu kwa kuwa wewe ni mwaminifu, umekuwa nasi siku zote za maisha yetu na umetuahidi utakuwa nasi kwa jina la Yesu. Amen. Bye.